Taarifu kina brothers and sisters, ile time ya kuchill kwenye kona ishafika. Hapa inatemwa madini, stori zote makini, cause we all know Jabir Saleh akiwa kazini.
Yeah, lakini ilikuwa nisemeje, ni amazing job kwa sababu that yamenikuta, yamenikuta ting ding ding ding, simple beat, lakini ilikuwa ina vitu fulani hivi.
Oh yeah. Yeah. Dun, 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 dun.
Di- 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 di.
Tadada. Unajua ile beat actually nimejaribu, ukaisikiliza nilikuwa najaribu kupata kitu kama cha Mobb Deep.
Yeah.
Tum, tududum, tum, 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 tududum. It's all begin war. Hell on Earth.
Hell on Earth, yeah.
Eh.
So inspiration imetokea kule kwenye Hell on Earth.
Kwa hiyo inspiration imetoka pale.
Okay.
Dun, dun, eh.
Okay. Yeah. But I like the bassline.
Uko ndo dun, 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 eh.
Ding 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 ding. Ile ilikuwa imepigwa kwa
Lakini actually the bassline ilikuja baadaye kwa sababu mimi idea, no, ilipigwa kwenye mle mle kwenye Dr.
ilipigwa live ama?
Beat.
Ah, okay.
Mimi the idea nilianza na ile down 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 da down down, the melody down down down, and actually hatukuimidi ile tulikuwa tunapiga na button, hatukuipiga kwenye keyboard.
Eh bana, okay.
Yeah. Umeelewa? Ile ndio ilikuwa idea, lakini nilikuwa nataka nipate tum tarara tum tan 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 tarara, lakini nikawa natoka kule nataka nitengeneze kitu tofauti, then unajaribu jaribu, unaona nafanana, unaondoka na jaribu jaribu, lakini inspiration yote imetoka kwenye ile nyimbo ya Hell on Earth.
Yeah. Hell on Earth, okay.
Alafu bass ndio likaja kuwa baadaye, maana alivyoanza ku actually nani Sugu ndo alisababisha nikapata ile bassline. Baki Sugu kama alianzia alishtulia namba 5 sijui eh.
Yamenikuta yeah, sure, yeah.
Eh. Kwa hiyo hata
Sasa when moja ya kitu ambacho kilikuwa ni hakikutarajiwa, uliona nini kwa GWM? Sababu wale ni unajua locals locals nini.
Kiswahili.
Okay.
Kiswahili straight out Kiswahili. Wakati kwa sababu nilikwambia GWM ndio kama group yangu ya kwanza kupata Kiswahili cha Uswahilini, kwa sababu nilikuwa na watu kama Blasters. Blasters wana rap unawasikia,
Na walikuwa pia kuna muda wanatumia Kiingereza.
unaona kuna muda wanatumia Kiingereza, lakini hawa unawasikia wanaongea Kiswahili, unaona da.
Yeah.
Kwanza wanachokiongea ukielewi, lakini wewe unafurahi nacho. Ndio tunarudi kwenye ule usanii, mtu anakuja anasema neno lakini kama analivuta hivi, kuda wewe usijifanye kilembwe kwako, umeelewa?
Eh, twakuona usilete ngendembwe, twakuona kilembwe.
Yani anaipa msisitizo fulani hivi twakuona kilembwe, chelea chelea pina, ni maneno ambayo ya kawaida, lakini the artistic work, the art came out. Nilichokiona mimi kwa GWM kwa the same thing nilichokuja kukiona, unaona kwa tofauti kidogo, lakini wale wote ni watoto wa kule kule, lakini nani Gangwe Mob, umeelewa?
Yeah, Gangwe, yeah.
Gangwe kama tunavyoongea mara nyingi, yule babu wanasema rap cartoon ni basi tu wameamua kumcrown hivyo, lakini yule jamaa akizungumzia misosi unasikia njaa bra, umeelewa?
Noma kabisa. Of course he's one of the best writers kabisa yani kwa sababu
Na metaphor zake za hatari kabisa. Kwa hiyo babu ya
yeah. Babu, shout out to Babu Inspector. All right. Sawa. Nadhani hiyo imetupa pia tafakuri nyingine namna ambavyo uliweza kuchomoka pale na kuja huku, lakini kingine ambacho kilikuwa nafikiri ili tumesha kuzungumza, lakini hata leo tuizungumze sasa hapa na watu wengine wafaidike, kwamba kuna utofauti wa production zako ambazo sasa hizi zinakufanya umekuwa unique hadi leo. Mfano hawa producers wengine waliokuja baada ya wewe, baadhi ya vijana walikuwa wanajaribu kuwaiga na wakafanikiwa.
Oh.
Yaani si unajua eh? Kuna baadhi ya vijana ambao walijaribu kupita njia zao na wakafanikiwa. Wanaweza kusema hii mbona kama P, Lakini baadaye unakuja kugundua kwamba hakuwa P, ni mtu tu alipita njia za P, na kilichokuwa kinamtofautisha P zaidi na hao ni ile quality.
Quality, yes.
Quality. Yani mtu anaweza akapiga production ile akajifananisha, lakini akifika kwenye quality anaanguka, unajua huyu sio P. Sasa wewe kilichokuwa kinatofautisha ni ile yani haukutaka kuleta unyamwezi.
True that.
Haukutaka kuleta unyamwezi, ulileta kuna uloko fulani kwenye biti zako, yani unajua, yani ulikuwepo, ambao sasa huo ndio mpaka leo unajua anayepiga humu ni Boni, sio mwingine, unajua eh?
Kweli. Yes. Yes. Yes.
Yeah. Sasa katika kipindi kile unyamwezi umeshamiri, na mtu usipopiga zile za kinyamwezi, pengine mtu anaweza akasema huyu bana anapiga biti zake fulani sio za kinyamwezi kama za kibongo kibongo na nini. Kwa hiyo ilitaka moyo kwanza, kwa sababu ilikuwa ile ni creative. Yeah. Yani kusimama kwenye mstari wako, umeona eh?
Kukaa kusimama pale, yes.
Na watu wakaja baadaye wakawa appreciate, lakini ilitaka roho ngumu kidogo. Nini kilikuwa kipo?
Sio kidogo, roho ngumu sana, roho mbaya tuseme.
Yeah. Sana, yeah, roho mbaya. Na hiyo nilizungumza mpaka na Mwana FA. Nikamuuliza mlipokuwa mnafanya ile album na Boni, wakati huo unasikia madude yaliyowenziwa wanapiga kwa P, labda madude fulani hivi bassline zinaunguruma kinyamwezi na nini.
Actually kwa natamani kweli kwenda kule, baadaye kaambia nenda huko.
Alikiri akasema kweli alikuwa anatamani, lakini bado pia kulikuwa kuna umuhimu wa kubaki huko na kufanya kile, yeah.
Wa kumaliza at least project moja nyingine ziendelee.
Kaambia ile haikukudisturb na nini nini wewe ulikiona mpaka ukabakia pale na ukastick pale pale na kuto kuleta kutamani kuingia katika upande huu ambao ulikuwa unaonekana ndo unaanza kuchukua nafasi.
Vitu vingi vinatokana na kuwa inspired na kitu.
Yes.
Mi mtu wa kwanza kusema Boni, hawa watu hawa, unajua Joseph Kusaga, my brother, amenunua vile vifaa vya studio. Bahati mbaya vile vifaa vya studio vilikuja kuibiwa.
Ah, okay.
Tulikuwa tumesafiri nadhani hapa katikati kabla hatujafungua redio, tunarudi kwa kuta vile vyombo vyote vimeibiwa, bahati mbaya. Lakini kuanzia mwanzoni mwa 90 mpaka karibia mwishoni mwa 90, Josefu alikuwa saa zingine anaweza akamsikia dogo akamlipia studio. Yaani Josefu hajawahi kunufaika na vile na biashara tuseme nao haikuwa hivyo.
Vifaa.
Lakini alikuwa anasema, Boni, huyu msanii wako ana rap Kiingereza na LL Cool J Marekani ana rap Kiingereza.
Sahihi.
Hivi mimi nitamsikiliza huyo au nitamsikiliza LL Cool J? Ile kitu mimi ilini hit, na ndio maana kwanza kuna vijana wengi sana ambao mimi walikuwa na nafasi, wana access na mimi, lakini sikufanya nao kazi kutokana na msimamo wangu wa kutaka kuwa na Kiswahili. Kwa hiyo nikaona kuwa hii rhythm ambayo mimi nimeitengeneza na watu walionizunguka, kumbe naweza nikai maintain na nikai improve. Matokeo yake ndio kama hayo unayozungumza.
Okay.
I start to do me. Niliamua kuendelea kufanya mimi, lakini I was inspired na mtu kama Kusaga kwa kusema hawa wasanii wako watarap Kiingereza ndio. Lakini hiki Kiingereza chao unafikiri tunaweza tukakilinganisha na cha kama cha KRS-One? Boogie Down Production unaweza ukakilinganisha na Kiingereza. Kwa hiyo na ndio maana nadhani sio mimi tu, hata P-Funk alikuwa na vitu vyake vikitoka pamoja na quality ulikuwa unajua huyu ni P. Kwa mfano kama MJ, unajua hii ni MJ Records, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Alafu hapa baadaye katikati ndo kidogo labda ilikuwa utapata tabu kidogo kutofautisha, lakini mimi nadhani na mimi sijafanya kazi nyingi sana.
Yeah.
Yaani nimefanya kazi ndio nyingi, baadaye nikaanza kuwa na producers tofauti studio kwangu, lakini ilikuwa inatuchukua muda mrefu sana kumaliza nyimbo moja. Labda hiyo nayo inaweza kawa ni moja ya sababu.
Okay.
Umeelewa eh? Alafu unajua unavyocheza na melody, ukacheza nayo, ukacheza nayo mpaka inakukaa, mpaka inakutoka. Inafika time nyimbo inapigwa redioni, labda unataka uisikilize tu redioni inasikikaje, lakini ile nyimbo huna hamu nayo tena. Kwa vile tulikuwa tunatumia muda mrefu sana.
Okay.
Nadhani ilikuwa ni moja ya sababu ilichokuwa nafanya kwa mtu anaweza kajua hii ni production yangu. Na vile vile nilikuwa nataka ni stick na what I can do better. Nachoweza kukifanya vizuri ndio nikifanye.
Okay.
Alafu technicalities tulikuwa tuna bro, tulikuwa tuna kuna baadhi ya Process ya kuprocess zile signal wakati umeanza kupata makompyuta yale, nikikuonyesha tunafanyaje fanyaje mpaka utashangaa sana.
Mm.
Hii kwanza hii kompyuta yako ina processor gani? Iliwezaje kusukuma hii? Maana inafika time tumemaliza nyimbo, ukirekodi kitu cha ziada unapata latency. Latency ni ile kuna kwa kama inachelewa kidogo, lakini tukawa tumeshaijulia ile latency kwa tukirekodi, najua tutaipeleka nyuma tena step mbili tatu kusudi ikae sawa.
Mm.
Ehe.
Mm. Yeah.
Alafu inafika time wanakwambia katikati ya nyimbo kompyuta ina stuck. Kwa hiyo tukawa tunatengeneza hizi stems. Mimi I started made stems kabla sijajua stems ni nini.
Du.
Una combine rhythm section, unairekodi kwenye two track, unaipunguzia load kompyuta. Kwa sababu kompyuta zetu wakati huu processor ilikuwa sio.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa
Yeah. It was tough, yeah.
kwa hiyo kulikuwa na unatumia sound module, lakini unarekodi ile sound module, ile tone generator unairekodi inakuwa wave audio, unaweza kai process. Kwa hiyo ukiwa na rhythm section, ukiwa na drum section, una vocals, labda background vocals, sauti 4 8 zimekaa pamoja, umeshazipan ili kuipunguzia nguvu nani, kuipunguzia load computer, una bounce zile. Kwa sababu nilianzia huku chini kwenye multitrack, bounce ilikuwa ndio shughuli yangu.
Ah, sio mchezo.
Na zile kwa vile unakuwa nazo ukizimute na unapunguzia mzigo kompyuta, ikawa ni rahisi kwenda kurudi
So unazibounce ili upate nyingine zinapungua zile nani zile tracks.
zile tracks zipungue.
Ah.
Kwa sababu ilikuwa ikifika time ukiangalia mix down yangu mimi unakuta una track labda kama 8. Una track 2 za drums pan vizuri stereo. Una track 2 za rhythm section kama ni keyboard, guitar, nini zote. Alafu una track 2 hiyo, yani hiyo rhythm section na bass na kila kitu. Track 2 za background vocal. Track nyingine 2 za lead vocal, zile verses.
Mm.
Umeona?
Yeah, hapo kweli na yeah, kwa.
Kwa hiyo kazi ilikuwa ni ngumu, lakini kwa vile mazingira yalikuwa yanatupa ubunifu vile vile. Ule ugumu wa kazi ulikuwa unatupa ubunifu, kwa sababu unajua hii kompyuta inaweza kaenda mpaka track 16 vizuri kabisa, audio 16, lakini una audio 40.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo una bounce, unaanza kubounce, unaona hii na hii ni nani moja, unaweka track 2.
Mm. I say, hongera sana pia kwa sababu na sio mchezo lakini pia ilikuwa ni nani sana.
Technicalities zilikuwa ngumu.
Mm. Sasa Boni niambia kuhusiana na from watu Magangwe kama Gangwe Mob, eh? Wale tulikuwa wanaitwa Magangwe kama Gangwe Mob, GWM na nini, ambao walikuwa wanatumia hizo lugha za kitaa sana na nini mpaka kwa Mwana FA wale, kwa sababu Mwana FA ilikuja sasa, ukawa umekuja na mtu ambaye ni mpya kabisa, lakini tu sio hiyo, alituletea taste tofauti sana, yani kumsikia namna anavyo rap, hakuwa aggressive kama wale jamaa, kama hataki hivi, lakini ndo anaondoka hivyo na nini
Alafu ndio anatoa bastola, mapanga, yani ilikuwa hatari kabisa.
umeona eh? Yeah. So sijui nini uliona, alafu au ulimdiscover yule bwana pia Mwana FA?
Mimi actually Mheshimiwa Naibu, lakini sasa hivi si tunaenda kwenye uchaguzi tena eh?
Eh. Kwa sababu hapo kwenye Hip Hop Corner tunakwenda hivyo Mwana FA.
Mwana tunaenda kama Mwana FA. Mwana FA mimi ni mtu ambaye niko naye, ni mdogo wangu wa mtaa.
Okay.
Kama anavyozungumzia Kibonde, yani Mwana FA na Kibonde walikuwa majirani.
Ah, okay.
Au Mwana FA alikuwa anakuja kwangu nyumbani fresh. Yaani bro yupo bwana, FA vipi? Hamisi, we brother yako kalala, ingia bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaweza kaingia nyumbani kwangu, mimi nimelala, akaona ngoja nisimwamshe, au siku nyingine kama ana emergency, bwana bro nataka hivi na hivi, tunafanyaje? Hii tuifanye hivi. Lakini mtu ambaye nilikuwa nimeshibana naye. Mimi nilipenda falsafa yake.
Mm.
Na ndio maana mpaka jina nilimpa mimi la Mwana Falsafa.
Okay. Mm.
Ingawa yeye akaona B binamu, akaona anajiita binamu hapa.
Binamu ya.
Nilikuwa napenda sana falsafa yake. Nikaja nikagundua he's smooth but he's a killer.
Yes.
Umeelewa? Ndio maana anajiita Don Corleone. Yaani yule ni version ya Godfather kwa Kiswahili. Sio kumremba. Kuna baadhi ya lyrics ukimsikiliza mle ndani ametoa mapanga bro, afu iko smooth.
Ndo zake hizo.
Ana lyric, kwa hiyo hata akiingia kwenye mapenzi, anaenda kwenye mapenzi deep, alafu havui watu nguo. Unajua kuna watu wakiingia kwenye mapenzi watataka njoo nikupige wewe ume nani hapo, yani wanavua sana nguo.
Yeah. Wanaongea vitu vya ndani. Yeah.
Yeye anaenda deep, alafu mpaka kuna wakati nilikuwa namwambia da, yani nyimbo ingekuwa mimi ndio kama mwanamke, yani mimi nishakuelewa. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye akienda huku kwenye mapenzi alikozaliwa anaenda vizuri sana na ana dive deep in such a way kama pumzi zako chache zitakata mapema. Alafu akienda huku kwenye kama ugangster huku hatoi maneno makali, lakini yale maneno yanachoma.
Yanachoma.
Umeelewa? Kwa hiyo ni falsafa. Alafu kitu kingine kilikuwa he was to me a fresh blood.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu hapo ujue mimi nishafanya kazi na watu kama Gangwe Mob, Solid Ground Family, Kwanza Unit, Crazy GK, na wengine wengine. Alafu huyu ni kama ni mtu na watoto, huyu ni last born. Umeelewa? Alafu anakuja vizuri.
Yeah.
Unajua actually mimi nimekaa na FA, nimeanza kufanya naye kazi mpaka tunaanza kuja kurekodi nyimbo papu ya kuja kutoa miaka miwili.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nafanya naye track nikasema, mimi nitasafiri, nitaenda kusoma kidogo alafu nitarudi. Ananiambia nitakusubiri mzazi, anaita mzazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ana misimamo, umeelewa? Baadaye kuja kuanza kutoka. Actually si FA ndo alimuita, si FA nyimbo ambayo tulikuwa tumesharekodi ambayo ilileta gumzo, lakini nadhani hilo gumzo lilikuwa likaja kuwa ni biashara nzuri.
Ingekuwa vipi? Au
Ingekuwa vipi ndo tulimuita Mchopanga aje kabla hatuja release mimi na mabinti.
so nini? Mina mabinti of course. Huo ugomvi huo nimeshindwa kuamua, kila mtu ana story yake alisimulia kwenye The Classic. Kwa hiyo
Lakini na nilimsikia nani Mchopanga ameuzungumzia vizuri naye. Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa tungekuwa ni watu wa tabia tofauti,
yeah,
watu wasingeongea na nani, wasingeongea, lakini kwa vile vitu vinajiendesha vinakuwa vyenyewe, vikaja kujitengeneza kuwa kila mtu anaweza akazungumzia ile situation positively.
sahihi kabisa. Yeah, sahihi, sahihi kabisa.
Umeelewa?
Na tumepata hadithi nyingi sana pale nzuri pia ambazo yeah.
Yes, nzuri. Ingawaje huku nyimbo Mwana FA ilirukiwa sana. Acha mimi na mabinti na kama unataka demu, ile ingekuwa vipi? Madogo aliirukia ile mbaya.
Kila mtu alipiga shots pale.
Ingekuwa poa. Kwa hiyo namna moja au nyingine walikuwa wanampiga teke chura.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama alafu yeye mwenyewe nadhani nilimsikia sehemu moja akasema sikuhitaji nyimbo mbili. Ile kuhit ni kweli alihitaji nyimbo hii. Kwa sababu by the time namuita Mchopanga pale actually JMO kuja ile tulikuwa tumeshatoa Showtime.
Moja.
Tulikuwa hatuja release, lakini tulikuwa na Showtime ndani ya cup.
Yeah.
Alafu tulikuwa na mimi na mabinti, lakini hajaimbwa chorus ile na SK. Chorus ilikuwa imeimbwa na Jos Mtambo, ilikuwa bado ni ya hip hop hip hop. Marehemu Ruge ndo akaja akasema no, hii nyimbo inavyoenda haitakiwi ikae huku. Hamisheni kabisa hizi feelings ziende huku, na which was the very good thing.
Of course umenikumbusha kitu, Showtime is my favorite bwana.
Showtime.
Ile beat tamu sana ile. Ina beat yenyewe inajitosheleza.
Kabisa. Yeah.
Okay, so ndivyo ambavyo ilikuja ukaja naye.
Yeah.
Wakati wana vijana wanaruka na ingekuwa vipi? Wamejitokeza hapo kina Wandago hapo, wakajitokeza kina Sister P hapo wamekuja na nini.
Ingekuwa poa. Sister P,
Ilikuwaje? Because watu walikuwa wanazungumza kama Ulikuwa mkali wewe, yani haukuwa mtu ambaye kidogo pia unapenda mieyusho mieyusho.
Oh yeah, mazingira. Alafu nikwambie kitu kimoja ambacho watu wanaona that side, the other side ya wayoni.
Yeah.
Watakiwa wajue kuwa wajinga wajinga nao walikuwa wengi sana kipindi kile. Unaelewa? Unajua?
Sawa sana ambaye anasema P-Funk the same.
Yes, yani unajua watu wanaona, ah, jamaa alikuwa mkali. Wananiona mimi jamaa nilikuwa nakimbia hivi, lakini hawaangalii nilikuwa nakimbizwa na nani.
Yeah.
Wajinga jinga walikuwa wengi sana. Kwa hiyo kama nisinge kwa vile, si ajabu wangenitoa kwenye mstari.
Yeah.
Lakini hiyo issue ya ingekuwa vipi? Kwanza nadhani mi kama nilishalipuka. Ew. Alafu FA akasema, mzazi, wewe hebu iache. Hebu tuone inaendaje. Kwa hiyo nadhani na busara zake zilikuwa nzuri, unajua, lakini mimi nilishaanza bwana, tuwatafute nini hapa? Mimi nishatoa bastola kabla. Hebu tulie kwanza. Hebu tuiache kwanza.
Nani walikupisa wale wandago au nani?
FA mwenyewe ananiambia bwana, hebu tuiache kwanza na je.
Ah, okay. Ah, nazungumza ambao walikupiss off yani mpaka wote.
Ah, wote tu nikaona na jamaa mbona anataka kupandia vitu, si tumetengeneza kitu afu unataka kwa nini unataka ukifanya kiwe hivi?
Yeah.
Kumbe mziki wenyewe saa zingine ndio jinsi ulivyo, ndio tabia yake ilivyo.
Ndio ilikuwa safari ile. Kwa hiyo nafikiri subira bwana FA pale
Akaambia hebu ngoja, hebu ngoja, hebu tuache kwanza. Mimi napenda mbona. Ambia mzazi mimi napenda. Yaani kumbe yani nyimbo zote hajasikia, umesikia hiyo afu umeirukia juu. Hapo mimi naona kama wameshindwa kuirukia. Na mimi naanza kuwa kweli kama hujafikia ile level hii. Kwa hiyo he was smart enough to calm me down, alafu nadhani ikaitengeneza ikawa kubwa zaidi.
Yeah. Shout out to FA bana, nafikiri ilikuwa ni
Na big up. Njia nzuri.
njia nzuri sana pia na ili tuchangamsha kusema kweli na ikatufanya tumefika hapa tulipofika.
Yeah.
There was a story about nature kwamba nature ni kama wewe ulikuwa wa kwanza kumgundua yani, alafu baadaye ndio ukampendekeza Bongo Records.
Nadhani hiyo cha msingi ni hicho kwa Bongo Records, kwa sababu sina hakika, nadhani Juma Nature alikuwa ameshatoa nyimbo, sina uhakika au kama alikuwa hajatoa, kwa sababu ni kwa mimi Nature nilikuwa simjui by then, lakini nilipata kazi ya nani, shughuli ya kufanya kazi na nilipata shughuli ya kufanya kazi na nani, na Mabaga Fresh.
Mabaga, of course.
Mabaga Fresh walienda kwenye, mimi mtu aliyeniletea Mabaga Fresh ni Marlon Linje.
Malone, okay.
Marlon Linje nadhani alihusika nao, maana Marlon Linje kabla hajaingia MJ alikuwa Don Bosco, studio Don Bosco. Wale walifanya, kuna contest ilifanyika, wao wakashinda. Kwa hiyo kushinda, Marlon nadhani akawaleta kwangu. Mimi na Marlon tulikuwa majirani. Akasema hawa madogo bwana wameshinda bwana, watengenezee basi track hata moja. Akasema ah, no sorry. Sasa mimi ubaya wangu studio ndio tulikuwa tumeibiwa vyombo.
Ah, okay.
Lakini mimi nilikuwa nakaa jirani na P-Funk, Bongo Records. Kwa hiyo mimi nikachukua, nikaenda kuongea na P-Funk, P-Funk akamwambia bwana, mimi na vijana wangu nataka mimi nifanye na track moja free, hajanichaji. Ndio kama ninavyokuambia kuwa ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Akaniambia sawa, walete. Tukapanga appointment, akaja nao. Kuja nao wakaja na Nature. Nature was laid back, very cool. P-Funk ndio ana harakati za ndio ana introduce Bongo Records.
Bongo Records.
Kwa hiyo bado nadhani alikuwa hajasign wasanii wengi. Umeelewa? Kwa hiyo tukafanya track pale, mimi nikaingia pia, wakawa na operate, mimi I produced it na mixing akaja akaifanya yeye mwenyewe.
Mtulize sasa hivi.
Mtulize.
Wow.
Na nadhani ile ilikuwa ni remix. Mtulize nadhani walishaifanya.
Okay.
Lakini ikawa kama ilipendekezwa niwafanyie au tulisema tufanye remix au sijui ni vipi, lakini nadhani kati ya hicho kimoja. Kwa hiyo piga verse ya kwanza, verse ya pili akaja Juma Nature.
Alivyopita mla alipita
Alivyopita mlafu. Sasa mimi nimeshakuwa na ile touch ya Gangwe Mob na
GWM.
GWM. Nikaona huyu mbona amekuja amekuwa mellow zaidi. Hajawa ile hash, hajawa hard. Lakini kapita mle mle.
Vesi langu baya alifajili hata kama kampani yangu mviziwi, sura ime expire date kwa ajili ya maji ya beti mtuli zekuda deki.
Mm. Viziwi, eh. Eh,
Kasema ah!
noma sana, noma sana.
Tuko booth huko, wewe uko kule, huko control room, wao wako booth. Nikamwambia P-Funk, ngoja unataka msanii? Msanii huyu hapa.
Da.
Actually nilifanya suggestion nyingine, akaenda kutengeneza nyimbo na Lady Jaydee katika nyimbo za mwanzo kabisa, umuhimu wako sasa naona umuhimu wa Lady Jaydee.
Eh, umuhimu wako. Yeah.
Hiyo ilifanyika MJ. Kwa hiyo that's the story ya Juma Nature. That's mimi nilikuwa simjui Juma Nature, lakini nilivyomsikia tu na P-Funk bado naye tukawa hatujaenda sana kwenye kurekodi. Unajua watu wanavyosikiza Bongo Flava ilivyokuwa ni kama mtu kama ina umri mkubwa sana. Bongo Flava ina umri mkubwa sana, sema labda ina mwili mkubwa, umeelewa?
Yes, of course.
Eh. Anaambia kweli bro, ah, nikamwambia sure bro, nikamwambia si huyu ndo huyu. The rest is history, lakini mi story yangu ndio iko hapo.
Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana ni kwamba alikuwa ametoa nyimbo, labda mimi mwenyewe nilikuwa sijazitilia maanani, lakini alivyohusika pale nikawa kidogo nikaona chuma.
Mm.
Na mimi kwa vile nilikuwa sina studio, vyombo vilikuwa vimeibiwa, lakini ningekuwa navyo ajabu ningemuiba,
Okay. Kwa kipindi hicho, eh?
hata mimi
Okay, sawa. Kuna vitu nilikwambia, kuna article ile ambayo nilikuwa nimeipitia ile. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimezungumziwa na kuna vitu ambavyo viliainishwa kama ni mapinduzi ambayo yalikuwa hapo kwenye stage kama tatu hivi. Stage ya kwanza ilikuwa ni wimbo uliutaja wimbo wa Msafiri wa kwanza hiyo ambao uliuproduce wewe mwenyewe.
Msafiri aliproduce nani?
Sio, haikuwa wewe?
No. Mafsaji aliproduce MJ. Si tu MJ, si, tena MJ mkono wake mwenyewe.
Ah, ilikuwa MJ kumbe. Okay. Mm.
Sio akina nani Komore, sio nani, MJ mwenyewe.
MJ, okay.
Si tulisuggest ile, mimi ni suggest ile sample.
Ah, kwa hiyo wewe ulikuwepo tu katika okay.
Na Zavara tulizungumzia, lakini ikaja kufanyiwa kazi kule.
Ile sample, okay. Uliitaja kama ni mapinduzi makubwa ya kwanza
Yes, kwenye Bongo Flava.
kwenye Bongo Flava. Alafu mapinduzi ya pili uliitaja Chemsha Bongo ya Hard Blasters kama ni mapinduzi makubwa, kwa sababu hapo ni kama kulikuwa kuna maboresho.
Professor J pale alifanya watu wazima wasikilize mziki wa Bongo.
Yeah. Na mapinduzi ya tatu ni rap kuitwa Bongo Flava.
Yes.
Walau ningeomba utuainishie haya, kwa nini ulisema ni mapinduzi makubwa matatu? Kwa sababu hapo katikati kulishakuwa kuna harakati nyingi sana ambazo wewe ulizishuhudia.
Hayo labda ingekuwa manne pamoja na Saleh Jabri.
Na Saleh Jabir, of course, yeah.
Lakini Saleh Jabri kwa sababu ya haiko kwenye documentation nyingi, ni historia lakini ambayo haijawa documented vizuri, lakini inaishi.
Yeah. Mm.
Hiyo ya Msafiri ni kutumia sample ya mziki wa Kitanzania
Mm.
ambao ulipigwa na marehemu King Kiki, Mwenyezi Mungu amrehemu.
King Kikiwa. Mm.
Mimi Msafiri nadhani ilikuwa ni Makuizi, sijui ni lakini sijui ni Double O ile, lakini ile kile kigita kukatwa kile na kuwekwa kwenye beat.
Mm. Mm. Na imependeza vibaya.
Alafu na ukiangalia ile beat ilikuwa it's typical soul.
Mm.
Yeah. Na nadhani na aliyeimba ni Kibacha. Kibacha KBC.
Mm, okay.
Ni rapper yule. Umeelewa?
It was tough nasikia kumconvince aimbe pa.
Oh yeah, it was. Lakini aliipatia in such a way unaona da. Ameimba vizuri, kuna imekaa kuja kukaa kwenye hip hop vizuri, si ajabu hata zaidi ya hata kama ungempata marehemu King Kiki.
Okay.
Kwa hiyo ile initiative ya sampling na kutumia sample zetu, sio sample za nje, mimi niona ni mapinduzi makubwa sana.
All right.
Hicho.
So mapinduzi ya pili Hard Blasters na Chemsha Bongo, namna ambavyo ni kweli iliripuka pale.
Brother, ukisikiza zile lyrics, yani sijui naweza sijui naweza kulinganisha na nini. Ilikuwa kwanza kipindi hicho kulikuwa na tabia ya watu mashine kupiga miziki kidogo loud loud.
Mm.
Kulikuwa na hiyo mwamko huo.
Wenzetu tunaenda Coco Beach pale, kila mtu alikuwa anapiga hiyo Chemsha Bongo.
Yeah.
Na ikakatiza ile, nakutana na mshikaji ametoka Unguja kwa mshikaji wangu mmoja simtaji, labda natafuta ile Chemsha Bongo ile.
Eh. Anataka utwange.
Ule yule jamaa kaimba uzuri ese.
Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo ile ilisaidia sana watu wazima kuanza kuambia wana watoto wao wanaoimba, wanajua wanaimba lakini kama hawana story nao, unaona, mmeona wenzenu wa Blast, mmeona Professor J hapa ile.
Mm.
Kwa hiyo ile mwamko wake ulikuwa ni wa hatari brother.
Sahi.
Wa hatari kabisa. Yaani ilikuwa ukipiga kura kwenye questionnaire ukitoa maswali labda 10,000, labda ile Chemsha Bongo inaweza kaondoka na maswali 9,200, inayofuata ikawa na 400. Mwamko wake ulikuwa ni mkubwa sana, uliwafanya watu wazima wengi sana waanze kuiona rap, sijui ni Bongo Flava ishakuwa ni nini, kuwa kumbe hawa kumbe hawa wanafanya vitu vya vingine vya msingi.
So uhuni.
That's my opinion though.
Mm.
Kuna watu wengine wameona vitu katika engo tofauti, wana vitu vyao hivi. Hiyo ninavyoiona mimi katika historia yangu mimi.
Yeah. Ambao ni okay. Na walau tuambie kuhusiana na hii ya rap kuitwa Bongo Flava kama ni sehemu ya mapinduzi.
Hiyo bana, mimi nitakwambia kitu kimoja. Hivi vitu saa zingine unajua hivi vitu vinajitengeneza vyenyewe, lakini kwa kifupi nitakwambia mchango mkubwa sana wa hilo jina umetoka kwa Master T, Taji Liundi na Mike Mhagama.
Mike Mhagama, of course, yeah.
Kwa sababu wale walikuwa na segment Radio 1 ilikuwa inaitwa Flavor za Bongo.
Flavors za Bongo.
Kwa hiyo ni kwamba wanapiga, na kwa vile walikuwa wana limited time, wanapiga vitu vyote alafu wanakupa vionjo flavor, vionjo vya bongo. Kwa hiyo wanapiga labda nyimbo moja Bongo Flava, au labda walikuwa na 4 minutes au 5 minutes. Kwa hiyo walianza na nyimbo moja, nyimbo mbili. Kwa hiyo Taji aka accelerate, akaenda mbele zaidi, nadhani akawa anapiga vitu vya labda vipindi vingine vya kiutu uzima zaidi. Mike Mhagama nadhani ndio akaja kutake charge pale.
Of course, yeah. Na yeye ndo akaripuka sasa na
Ndo akaja kuitengeneza ile. Lakini sasa kusema kuwa ilikuwa moja, mbili, tatu, mi nitakupa tu zile situation na ninasema kuwa nadhani hiki kilikuwa ni kwa sababu sasa hapo umeshatoka kwenye sisi na wasanii, unapata lile ndio lilikuwa daraja sasa la redio.
mm, mm,
Hapo unazungumzia 4 5 years, 4 4 3 4 years before redio ya Clouds kufunguliwa.
mm, mm.
Umeelewa? Na redio ile ilikuwa muhimili mmoja mkubwa sana, ulisikilizwa sana ukiacha.
Yeah. Mkubwa sana, of course. Yeah.
Kwa hiyo na hiki kitu mtu anaweza kafikiri unavyozungumza hivi ni kama mtu alikuja leo asubuhi, mchana akaja na jina. Vitu vimejitengeneza pale.
Imejitengeneza
Na ukija ukiangalia watu ambacho watu wanatakiwa wajue, Radio One ilikuwa na wakongwe na timu moja ya vijana ya hatari brother. Umeelewa? Kwa ma DJ huku kulikuwa na marehemu Rankim Ramadhani.
Rakim, yeah.
Huku watangazaji wakubwa huku kulikuwa na marehemu Charles, sasa hivi kuna marehemu Julius Nyaisanga, wakina Mikdadi Mahmudu, ambao walikuwa ni wakongwe wana.
Mahmud, yeah.
Alafu hapa katikati kulikuwa na watu kama wakina Abubakari Liongo, wakina Deo Mshigeni, wakina Misanya Bingi, wakina Sunday Shomari, wakina Taji Liundi.
Mm. Sunday Shomari. Yeah.
Mike Mhagama ndio alikuwa kama juniors.
Mm.
Alafu kulikuwa wakina Vicky Msina. Bro, hiyo lineup ya wale watangazaji inatisha.
Mm, of course.
Unaogopa, na watu walikuwa wamenyooka na kila mmoja alikuwa ni mzuri katika anachokifanya. Kwa hiyo kuja na kitu mpaka baadaye kikaja kasimama as a Bongo Flava, kuichukua hii rap ambayo ilikuwa haijulikani kama vile hip hop, how was it imekuwa formed vipi, umeelewa eh?
Yeah. Mm, mm.
Lakini mpaka kuja nadhani hao ndio waliplay part kubwa sana. Nadhani hao watu wawili. Sasa sijui aliye initiate ni nani, lakini najua wahusika wakubwa ni Mike eh?
Mike, of course Mike. Yeah, Mike ndo alitoa jina.
And yeah, unaweza pia kwa mtu ambaye tutazama unaweza ukatafuta kitabu cha Mike, ametoa kitabu chake cha Bongo Flava ambacho kuna hadithi nyingi sana humu zipo humu amezielezea.
Yeah, okay. Yes.
Kwa hiyo shout out to Bwana Mike, na tunaendelea kusisitiza tuendelee kumsupport kutazama I mean, kusoma kitabu cha Bongo Flava ambacho amekiacha kama miezi 3 sasa hivi.
Then nadhani I'll need a copy. I'll get a copy. Kiko Amazon, kama Amazon kipo au ni hard?
Yeah, sure. Na hapa kuna, ngoja nitakupa some contact hapa, kuna mtu ambaye ni wakala ya ambacho atakupa hapo nani yake, sawa.
Anavyo. Okay, basi. I would love to. Ingawaje those are the life ambao sisi ndio tumeishi, si ndio?
Yeah, of course, yeah.
Hivi tunavyoambia watu ni maisha ambayo sisi tumeishi.
Umeishia kabisa. Okay, sawa sawa. So kuna namna sasa hapa kuna vitu fulani ulikuja ukavizungumzia that Msafiri sample zile ulivyoshauri na nini ipigwe. Ninaona moja kati ya kitu ambacho hatujakifanyia kazi ipasavyo sana kwenye jamii ya hip hop, kwenye mziki, ni kutumia hizi sampuli za nyimbo zetu ambazo zilikuwepo. Kuna kipindi nafikiri producer Pala, unamfahamu Pala, eh?
Yes.
Yeah, alijaribu kuzitumia.
Pala nilikuwa nakaa naye Msasani, alikuwa jirani yangu pale wakati pala.
Alijaribu kuzitumia na nini na zilikuwa zinasikika vizuri. Alitumia kwa kina Maalim Nash kidogo, kwa P Mawenge pale na nini. Sijajua nini kilikuja kikamrudisha nyuma.
Hamna kilichomrudisha nyuma. Pala bado amecheza na Tukusa. Hajacheza na wasanii wa mainstream
Kwenye zile sampuli, eh?
kwenye sampuli zake, amecheza na hawa watu wakina Nash.
Okay.
Wakina Nash unajua sio wasanii wa mchezo mchezo, eh.
Of course, yeah.
Lakini ngoja angalia, kwa mfano, kuna mfano mmoja, kuna mtu ametumia element za Kigogo, zeze, nani, Estukizi. Ile ni zeze lenyewe kabisa la Kigogo kabisa, umeelewa?
Yeah. Kwenye ile, yeah, ngoma kina Rayvanny na Rayvanny na Harmonize.
Na limekubali ya Rayvanny
Yeah.
Na sisi tuna miziki mingi sana. Kwa mfano mimi sasa hivi tu ni kwamba sijafanya production, lakini na ideas nyingi sana ambazo ukifanya production, tukitumia samples zetu, tuna samples nyingi sana, yani hip hop, yani Bongo Flava italipuka.
Yeah.
Lakini bado tuna matatizo ya clearance. Na sio clearance, sijui tuanzie wapi ili niweze mimi kwa mfano nataka nitumie sample for the benefit ya mtu yote ambaye anaweza kutengeneza. Mimi nataka nitengeneze nyimbo moja ya Marijani, sio mimi ni sababu ya mapendo. Paka pa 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 da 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 pa pa da, inakaa ka pa.
Pala alitumia hiyo pia na Maalim Nash.
Alitumia na kila kwa mfano kama nani, you can use that sample in a different way, unaweza kai pitch down.
Yeah. Yeah, of course, yeah, mtu anaweza.
Kwa mfano kuna nyimbo moja inaitwa Ex Girlfriend to Next Girlfriend. Kuna wakati maproducer wa Marekani walikuwa wanatumia sana jazz na wamezifanyia haki, wamezitendea haki kweli kweli.
Yeah.
Ex Girlfriend to Next Girlfriend na Mwanza. Tarararan, tan, tan, tan. Nyimbo ya Guru na Primo. Tararara, Gangster. Hatari brother. Kwa hiyo tuna material nyingi sana. Tuna material nyingi mno brother kwenye hii miziki yetu hii. Mimi na archive ya nyimbo za Kitanzania za hatari. Yaani umalizi leo. Hivi nani amemgusa kwa mfano Baraka Moshe?
Bado kabisa.
Umeelewa? Na art ya kusample it's deep. Yaani unaweza kukuta nyimbo iko kwenye nikupe mfano mmoja. Nyimbo yote yenye BPM ya 140, beat revolution per minute, 140. It's very easy if you cut in half unapata 70. Hizi nyimbo zetu nime pitch down alafu nimeishusha tempo. Very simple kukamata zile note. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanaweza. Kuna producer mmoja anaitwa Easy Mobi, ukimfuata jamaa, yule jamaa anakula note moja, note mbili, note tatu.
Easy Mobi.
Umeelewa? Na ka sikiza nyimbo kama Flavor in the Air. Boom. Kuna nyimbo ambayo ameisample.
Yeah.
Umeelewa? Lakini jinsi alivyoiweka, alivyoitoa akaiweka huko. Creativity tukicheza nayo bado nadhani hatujaamua kwenda kutumia samples zetu za Kitanzania. Kwa mfano kama MJ bado sio kwa amesample, ametumia more of a loop.
Amechukua loop zaidi kuliko kusema
Eh.
ni loop ile, umeelewa?
Mm.
Afu labda akai pitch down, akai tone down kwenye tempo na nini, lakini bado tuna material nyingi sana tunaweza tukazitumia kwenye Bongo Flava. Lakini je, are we in that direction? Unajua ile nyimbo California Love, California Love ile umekuwa sampled, kuna nyimbo kama nne hivi mle ile inayoimba kwanza ta da pam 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 ni nyimbo nyingine, alafu ile California No Doubt About It zama wao wameimba upya.
California Love. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
I will send you those sample. Alafu kwanza tempo ni tofauti.
Okay.
I'll actually send you the California Love yenyewe, nitakutumia na zile nyimbo ambazo wamezisample. Unakuja kusema
Mm.
kwa hiyo creativity bado hatujachangamka nayo, bado tume sasa hii ndio sitaki kutoka kwenye tafsiri, bado producer wetu wanataka tuende kwenye amapiano, tukitoka kwenye amapiano tuende kwenye au tuende kwenye kwaito, kwaito tuende kwenye afro rhythm, tuende kwenye Niger, tuende kwenye kwaito. Sio mbaya, lakini bado tunaweza tukatengeneza vitu kwa sababu mziki wetu bado soko lake bado unahitaji tuelekee huko, tusiseme tusiwapeleke huko, tuwapeleke huko.
Mm.
Lakini S2Kizzy is really good. Kuna dude moja amepiga la hip hop moja la nani la hatari kabisa,
Of course he's one of the best producers.
one of the best producer, lakini akienda kwenye amapiano anakunguta mama amapiano.
Kabisa kabisa. Mm.
Nataka watu kuwe na hiyo versatility.
Mm. Yeah, ndo nilikuwa nataka kuzungumza kwa sababu kwa mfano producer wa Singeli huwa wanachukua vionjo vya taarab alafu wanavipiga kule na vinakaa, yani unasahau kabisa.
Taarabu, nyimbo za Kikongo zile za hasa kama wale ndo mabingwa kabisa, mimi nakubaliana nao wale.
Eh, unasahau kabisa. Producers wa Singeli, eh? Okay.
Lakini sasa bado wanaifanya how do they wana clear vipi nani za kwenye samples?
Kwenye clearance hapo sijapata kufahamu.
Kwa sababu mimi nachoogopa ni kwamba if you win big ndio matatizo yatakapoanza.
Mm. Yeah.
Lakini kama ni kwenye kusikiliza tu, labda nitajaribu kumtafuta Mapana nimuulize, labda nipeleke kama ni COSOTA au ni wapi, nijue I have this sample, how do I do something with it, umeelewa eh?
Yeah. Mm. Mm.
Je, tunaweza
Nadhani pia labda mamlaka zitoe namna, kwa sababu hiyo elimu hiyo, kwa sababu familia maybe za watu ambao wao watu wengine hawapo tena duniani, kwa hiyo familia inaweza ikadhani
yes. Yes. Jana nilikuwa na mtu naongea naye kuhusiana na mirabaa, anasema kuna msanii mkubwa hapa, watoto wake Kenya wanafaidika zaidi kuliko hapa
wow.
kwa yeye na kwa kazi zile zile za miaka hiyo, umeelewa?
Du.
Kwa hiyo unajua hatutaki kuingilia kazi za watu, lakini je, tukitaka let's say mimi na producer watatu wanne madogo nawafundisha hobby tu, lakini mimi masharti yangu kwa bana, nyinyi wazazi wenu wanawalipia shule. I want you guys to do good in school.
Mm.
Ripoti ikija mjafanya vizuri, mimi kwangu hautakuja. Umeelewa?
Unawapa, yeah.
Kwa hiyo wanajikuta wao wanafanya kwa sababu wanakuja kupata free airtime kwangu na watajifunza, na ninawapa watu vitu wanavyotaka na vitu wanavyopenda.
Mm.
Lakini siji kuwapangia kwa you guys yangu mtaanza kuproduce mziki ndio iwe njia ya nyinyi kutengeneza pesa. Unaweza ukawa daktari na bado ukapenda mziki na ukafanya mziki, lakini bado una profession nyingine. Au unaweza ukawa daktari na ukaproduce mziki na ukakulipa vizuri. I don't want them to go the path that we went through.
Mm.
See, we went the hard way. Na tuna bahati, kama mimi na bahati nilikuwa chini ya mtu ambaye amenisimamia vizuri, alikuwa amenichukua kama familia.
Yeah. Okay.
Vinginevyo ningekuwa nimeweza kupotea somewhere along the way.
Sawa sawa. Sawa. Moja kati ya maswali ambayo nilipenda uyatolee ufafanuzi kidogo ni kuhusiana na hii jamii ya watu wa hip hop na namna ambavyo ilikuja ikachukuliwa baadaye. Huo ulikuwepo kwenye movement za kuifanya hip hop kufika hapa ilipofika, kuzaliwa kwa Bongo Flava na nini, lakini baadaye ilitokea kama uadui baina ya watu ambao walikuwa wanafanya hip hop na watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba wana mwelekeo wa kibiashara. Na kwenye kufanya tafiti zangu niliwahi kuongea na Master J.
Inasemekana kuna wakati fulani ulifanyika kama mkutano kwa wadau fulani, akasema jamaa bana, mieyusho hawa hawa watatusumbua, wataleta tabu, kwa hiyo hebu tuwaminye kidogo, tuwapige ban. And nilimwambia Master J, nikamwambia bana, na wewe ulikuwepo kwenye hiyo meeting. Sasa Master anasema alikiri, akasema ni kweli hiyo meeting ilikuwepo, na kuanzia hapo ni kweli watu wa hip hop wakawa na struggle, na hiyo struggle kuanzia pale hiyo struggle haikusimama tena mpaka leo, na imefikia kipindi ambacho yani hata ukiwa affiliate watu wa hip hop kidogo inakuwa kuna kusigana sigana sana. Hata mimi katika ukuaji wangu wa utangazaji nadhani watu wengi walikuwa, wengine wamekuja kunielewa miaka ya karibuni, lakini wengi walikuwa wananichukulia kama ni hardcore fulani hivi, labda nina misimamo sana, au wanakuchukulia kama mwasi.
Wameelewa baadaye.
Pengine ni ile misimamo ama unajua, lakini pia kuna tabia za watu wa hip hop ambazo wamekuwa wanazo. Kuna vitu fulani naweza kama mimi siwezi kukifanya, naona kabisa kwamba mimi hichi siwezi, I can't take it yani. Kwa hiyo lakini kwa upande mwingine unaonekana kama umepinga, umebisha na nini. Sijui kama ulitizama hili, na kwa sababu roots, yani roots zako zina ni hip hop yani kabisa. Na wewe ulilichukuliaje hili jambo mpaka hapa?
Mimi kuna baadhi ya vitu kusema ukweli sikuwa nakubaliana navyo. Na nitakwambia athari zake sio kwenye hip hop tu. Zimeathiri bendi. Muziki wa bendi ukoje sasa hivi?
Yeah, una struggle.
Unaelewa? Muziki wa taarabu.
Una struggle pia.
Sasa hiyo inatokana na wao waliokuwa wanahusika na hizo biashara kuzifanya. Wakaja kutofautiana. Kuja kutofautiana ikaja kuwa basi watu wanatolea na mapanga. Lakini iko hivi, tumezungumzia hapa mapema ushirikiano kati ya wasanii ndani ya Bongo Flava yetu. Ulikuwa ni mzuri sana mwanzoni. Ulikuwa ni mkubwa. Mimi unajua swala la kuingia kwa Bongo Records at any given time, najisikia faraja brother. Mimi kuingia MJ mpaka leo, hawa ni watu ambao kwa mfano mimi nawaheshimu, wao wananiheshimu zaidi, kutokana labda mimi ni mkubwa kiumri na labda nimetangulia kwenye game. Hicho kwanza kilitakiwa kiwepo kwenye kila nyanja ya hii tasnia yetu, umeelewa? Lakini kuna mtu anaona kuwa mimi natakiwa niingize hela, lakini huyu jamaa ananibana, alafu anasema dao mimi nimeinvest kwa huyu, lakini anataka ale mwenyewe. Alafu watu hawakae na kureconcile. Ningeweza kusema waziwazi, lakini nasema sina mwanasheria mzuri. Lakini mwana MJ Joakim ni mhanga.
Nakuelewa. Okay.
Umeelewa? I can verify that. Sasa ni mhanga kwa nani? Mtafute, atakuja atakwambia. Umeelewa? Na lakini
Mzee wetu atakuja hapa pia, lazima tupige.
lakini hata mimi kuna kiburi ambacho nakuwa naweza nikawa nacho au nilikuwa nacho kwa kuwa na uhakika kabisa kuwa hapana, hii na mimi nimepika hii rafiki yangu, mbona yani hata mchuzi hamjaniwekea, mmenipa wali mkavu. Yani mtu anaenda kupakua ananipa wali mkavu bila mchuzi. Umeelewa? Basi sipiki tena. Na hii imewaathiri wote brother, sio
Kwa vita kubwa ni kimaslahi.
maslahi brother. Alafu wakati huo ujue, unajua kama kwa mfano wewe unaona kama sasa hivi mimi ninavyosema kwa mfano kama sasa hivi it's either watu watafute soko linawapeleka wapi, lakini kusema hawana excuse. Hamna mtu mwenye excuse sasa hivi, kwa sababu tuna platform ambazo tumewekewa pale za audio na video. Unajua kisheshe cha kufanya video nzuri sasa hivi gharama zimekuwa kubwa. Ingawaje tuna maproducer wetu hapa wanaweza kufanyia gharama za kawaida, lakini sio rahisi. Sasa hivi Audiomack sijui nini Spotify, peleka mzigo wako kule, alafu tuone namba zinaendaje kule. Umeelewa? Lakini hakuna excuse. Zamani ulikuwa unapeleka, unatuletea sisi, unamletea Boni. Boni hataki.
Hauna pa kwenda. Ukienda kwa Majani, mi napiga simu hivi, au ukienda kwa MJ Majani, kuna dogo moja amekuja hapa rafiki yangu, simwambie asifanye kazi na wewe. Anaitwa Jabir bwana. Mimi dogo bwana, nimemshangaa akaniletea dharau, lakini Mungu yupo bwana. Uko poa lakini nakuacha. Wewe ukienda kule Majani anafanya nini?
Sumu hiyo tayari.
Sasa.
Da.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kwa sababu by the time radio vijana wanaanza kuuza vizuri, you're talking about 2000 kwenda kuanzia 2000 kwenda hapo katikati. Redio ambazo zilikuwa zinaweza kupromote muziki wako zilikuwa ngapi?
Chache sana.
Chache sana. Na naweza nikathubutu kusema kwa yale malipo ya mwanzoni ya wasanii waliopata, hawa ni wasanii ambao walikuwa hawajui watapata wapi kipato chao, umeelewa? Wanapopata malipo ya kwanza tu, hapo wanavyokaa na wapambe wanawekea vitu vingi sana kichwani mwao. Yaani wewe leo unatoka huko ulikotoka, lakini kuna mtu anakuambia wewe Elvis Presley wewe. Umeelewa? Kwa hiyo kuna conflict of interest, mgongano wa maslahi mkubwa sana. Kuna watu walikuwa wanapata wanaona wanapata kidogo, na kuna watu waliowekeza wanaona hawapati vya kutosha. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaenda njia tofauti, alafu watu wote wanakosa. Wawekezaji wengi sana wame give up kuwekeza kama walivyokuwa wametaka kuwekeza, na watu wengi sana, wasanii wengi sana wame give up kufanya sanaa kutokana wanaona kuwa wanapata kichache kuliko walikuwa wanategemea kupata. Na ndio maana unaona sasa hivi soko linaweza ikawa limekuwa kubwa, lakini hawa watu wanaolisimamia soko la sasa hivi, vinywaji, watu wauzaji wa vinywaji, kulikuwa na watu wa sigara, lakini sigara likapigwa marufuku, walikuwa ni walipaji wazuri sana. Kwa hiyo tumebaki na watu wa nini? Wa vinywaji, hizi taasisi hizi zinazoweza za mawasiliano, labda bima, wakifanya event watasema tunamtaka fulani, tunataka fulani, watakulipa vizuri. Sasa hivi msanii mmoja anaweza kalipwa hata milioni 5, milioni 10 na kuendelea. Lakini utajikuta watakaoweza kulipwa milioni 5 ni wale wale, kwa sababu ya wametokeza juu kuliko wenzao. Kwa hiyo wale wataendelea kuvuna mpaka watakapopotea, atakuja atakoteza mmoja ataendelea kuvuna mpaka atakapopotea, kwa sababu hawa wawekezaji hawa tunaowazungumzia hawa sio wawekezaji rasmi. Yaani hawafanyi hiyo biashara ya kuwekeza mwanamuziki kutoka kule chini akuwe aje awe mkubwa, alafu na wao waangalie kwa wao wanawekeza tu kwa sababu tuna shughuli yetu, tuna hela hapa. Kampuni ya vinywaji inaenda kugombana na mtayarishaji wa sanaa. Wewe unazungumzia labda ugomvi wa msanii na mtayarishaji wa hizi sanaa? No. Mgongano wa maslahi unakuwa mkubwa zaidi. Yaani sasa hivi sio vita ya msanii na huyu mwekezaji, lakini mwekezaji na I mean mtayarishaji. Nitakupa mfano mmoja, naweza kaisemea kwa mfano Fiesta. Umeelewa? Unafikiri vita hiyo ilikuwa ni ya huku kama ipo, tuizungumzie kwa mfano.
Yeah.
Ni ya wasanii tu wanasema bwana hawa jamaa hawatulipi kwa sababu ya maneno yanazungumzwa nayo hapo.
Yeah.
Au vita yao ni Fiesta sasa, na huyu mwekezaji mdhamini anaona mbona kama tunatoa hela nyingi sana.
Yeah.
Alafu kwa nini mdhamini aende kuongea na wasanii
Akuvuke wewe ambaye ni mwandaji.
kwa nini Fiesta haifanyi kwa mfano? Tuzungumzie. Ukisema kuwa wamefeli tutakuwa tumekosea. Nadhani wameamua kupumzika kwa sababu wamefanya kwa muda mrefu sana. Je, wamekutwa na mazingira gani? Hayo ndio swala la kujiuliza. Kwa sababu hata watu wanaofanya hizi show watafanya vishow vidogo vidogo tu, mtu anaweza akafanya show 20 mwaka mzima, budget ikawa sawa sawa na show moja tu ambayo alikuwa anafanya. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu hatuna wanasheria wazuri brother, lakini kama ukija kuona wanasheria wazuri wewe niite.
Nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Yeah. So yeah, nafikiri kuna vita nyingi sana brother, ukizisikia Hata za wasanii wenyewe kwa wenyewe kukanyagana.
Maslahi.
Mfano zipo hadithi zinazosema kwamba msanii akiwa mkubwa zaidi hataki mwingine asogee. Nafikiri ushakutana nazo hizo.
Ndio huyo huyo msanii huyo alikuwa anaona anakandamizwa na waandaaji wa matamasha. Kwa hiyo ameachana naye, naye ameshakuwa mkubwa, lakini yeye anachofanya hicho hicho anachokisema kuwa alikuwa anafanyiwa na waandaaji wa matamasha. You get me?
So ni survival of the fittest yani.
Yes, only the strong survive.
Okay. Survive.
Na ndio maana kwa mfano kama sasa hivi unaweza kukuta kuna wasanii, mimi naweza kukuambia kuna wasanii wamekuja kuibuka hivi.
Wow.
Sasa hivi radio station haina nguvu ambayo ilikuwa nayo wakati sisi tunaanza, ambayo tunaweza kusema radio station za mwanzo zilikuwa zina nguvu, ambayo sasa hivi hizo radio station hazina nguvu hiyo. Sasa hivi radio station unaweza ukachomoka afu wao ndio wakakuja kuomba uje wafanye interview na wewe. Wakati zamani ilikuwa wewe unaenda kwenye radio station kuomba, na hiyo imechukuliwa na mabadiliko ya teknolojia, social media, unaelewa?
Yes.
Doto Magari msanii wake wa hatari kabisa, unaona watu wanaimba nyimbo ya Dogo Rema. Dogo Rema anajitahidi bwana, watu wanaimba, wanafanya challenge ya Dogo Rema, unaelewa? Nadhani Doto Magari katika strategy za marketing, he's genius.
All right.
Yeah, he is genius.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaweza kuimba vizuri na unasema unaimba vizuri kuliko Dogo Rema, do your thing, tumia platform kama Doto alivyozitumia. What's the excuse?
But on that case sasa ya Doto na msanii wake, Doto hana shida, hana shida kabisa. Yeye amefanya alichokuwa anakifanya, amefika hapo alipofika, ni juhudi zake. Amemchukua mtu mwingine ambaye alimwamini akaona kwamba tunaweza tukafika naye. Haya ambayo yanazungumzwa sasa ni watu wenye upeo na wenye fikra tofauti. Wengine wanaamini kwamba since jamii yetu imekuwa ikipenda vitu vya mzaha, kwamba jamii sasa hivi hasa hizi za social networks na nini inapenda vitu vya mzaha, ndio maana Doto amepenya na msanii wake amepenya kupitia mizaha ya Doto.
Anapasua, anapenya.
Na of course kuna watu ambao ni kweli wana talent sana, lakini aidha hawapiti njia hizo za mzaha ama hawana mtu ambaye anaweza kuwa na mzaha kulinganisha na Doto ambao utaweza kwenda. Sasa hapo ndo inapokuwa ndo hicho point uliosema kwamba kama unajihisi una talent kuliko ule msanii wa Doto, kwa nini nawe usifanye? Lakini pengine huyu mtu ameshindwa kupata hiyo mtu, ameshindwa kupata mtu wa aina hiyo wa kumpeleka. Yote kwa yote, hapa ndo nilikuwa nataka nirudi sasa kwenye upande wa nani, Doto na msanii wake hawana makosa kabisa, sababu
Wako vizuri.
kama wangekuwa, kama tunafahamu kwamba they are not good enough, manake wasingepewa hiyo nafasi, lakini media
Na yule Dogo Rema bro, umeona ameenda kwenye performance. Mimi niona performance ya Dodoma ile. Dogo ana dance moves za hatari na watu wanamshangilia. Kwa hiyo amedeliver.
Yeah. So sometimes nafikiri tumeshawahi kuona hata kwa wenzetu kuna wasanii ambao walikuwa wanaanza sio wakali sana, afu baadaye wana, yeah, kwa sababu we all know kwamba Ray J hakuwa na talent hiyo, lakini alipitia upande wa dada yake, si ndio?
Wana blow up. Yes, kwa dada yetu.
Alipitia kwa dada yake mpaka anaonekana ni global superstar na vitu kama hivyo. So sasa sijui unaizungumziaje nafasi ya media. Mimi kidogo nimekuwa na mitazamo tofauti, na I know some of the media guys wananichukia kwa kuwa naongea hivi vitu. Sometimes media imekuwa ni sehemu ya kucorrupt people's mind badala ya kuwaweka sawa. Sometimes wao ndo wanapeleka hivyo vitu, kama ni vitu vya mzaha kupindukia, itakuwa uanze from the beginning huku kwamba bana, this is too much.
Yes.
Of course ukiwa uko serious, ndo mimi sasa naitwa nigga hip hop, naitwa unaonekana radical na nini, wanakuita, yeah, wanakuona kwamba labda wewe ni mtu mbishi ama nini, lakini media ndo huwa inachangia.
Watakuita majina ya, they'll call you names eh.
Kwa hiyo hao watu wote ambao wamefika hapo kwa njia za mzaha, wao hawana makosa, lakini makosa ni nani ambao amewapeleka pale, na baadaye una blame watu, lakini wewe ndo ambao ulikuwa ni sehemu hiyo. Sijui kwako unalitazamaje, kwa sababu umepitia huko.
Ndio tumeshazungumza hapa mabadiliko ya teknolojia, umeelewa?
Yeah.
Ukiwa kwenye mwamvuli wa media house na umepewa malengo, ndio maana sasa hivi kuna maswali ya kijingajinga sana yanaulizwa. Au watu wanafuata vitu vya kusudi wapate view, labda ukishapata view ndio utapata, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo kuna stigma ya watu kuwa wamezoea kufanya vitu kwa aina hii. Kuna aina ya jinsi ya kufanya vitu watu wamezoea. Yaani wakisikia mtu na mwanamke wake wameachana ndio wanaitaka hiyo. Juzi kaka yetu mmoja hapa ameachana na mkewe hapa. Yaani watu wameifuata sana ile. Umeelewa? Yaani wameona kwa kile kitu ndio kitu kinachoweza kuzalisha aidha kwa umaarufu wa yule mtu au kwa umaarufu wa yule mtu aliyekuwa naye. Umeelewa? Ndio maana nikasema kwa hiyo ni media house. Tunakuja sasa kwenye social media. Hizo zote ni media. Kuna media house na kuna social media. Umeelewa? Na nitakupa mifano. Kwa mfano my brother Sky
Yeah.
Bundala, Skywalker.
Shout out kwake. Yeah.
Big up to yourself, man. Amekuja na ile ni podcast au ni nini? Au ni ana ile SNS. Ameanza na SNS, walikuwa wanafanya geopolitics. Wameikuza ile kitu, brother. Wameifanya imekuwa kubwa sasa hivi. Nadhani anaenda kuitengeneza kitu na kuwa kama network, kwa sababu ameanza kuwa na product nyingi nyingi anaziingiza ingiza pale.
Sahihi kabisa.
Umeelewa?
Yeah, of course.
Umeelewa? Kwa hiyo ni wangapi wanaweza wakatoka kwa namna hiyo? Yaani ndani ya miaka 10 atatoka mmoja, kwa sababu kabla huyu naweza kwambia alitoka labda ambaye bado yupo kwa mfano, na nadhani ni Millard Ayo.
Millard Of course.
Before that nadhani utamsema Michuzi. Of course wanatoka toka. Lakini in 10 years anatoka mmoja.
Mmoja.
Na huyu ukimsikiliza Skywalker alianza simulizi na hadithi sijui, akaona ijaka na sauti.
Simulizi na sauti.
No, simulizi na sauti ndio sasa hivi SNS. Lakini alikuwa amesema sijui ni simulizi sijui na hadithi, nimesahau kidogo, lakini ni mtu ambaye alianzisha kitu akawa anaamini kwa hiki kinaweza kikaenda, lakini akaona kama kikaja kikakwama, na alivyokuwa amepambana, umeelewa?
Amepambana vita yake kubwa sana my brother na
Mimi every Monday lazima nikae ni cheki ma geopolitics SNS pale, kuna Masubi, kuna yule mwanasheria, kuna DJ Sma, na wanaenda vizuri sana.
Yeah. DJ Sma, of course, yeah. Wanaenda vizuri. Of course na yeye of course ndio tampa tu maua yake pia ni mmoja wa watu ambao wanatu inspire sana.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya media house pamoja na uajiri na mfumo mkubwa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo saa zingine vinakuja vinatuumiza sana. Ukichukua media house na mifumo mingi na mkurugenzi wa nani HR, watu wa fedha nini, kabla hujafika kwenye watangazaji hao. Wale wanakula hela nyingi sana ile kampuni. Hapo wanakuja nani tu hapa DJ Sma na Bundala wanapasua kuliko nyie.
Yeah, sahihi kabisa.
Umeelewa?
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ni mifumo, watu waangalie hivi vitu kwa mifano. Millard Ayo na vijana wake wawili watatu, lakini wakikaa pale kwenye kipindi chao cha jioni kile wanachokirusha Clouds, yeye na nani tu na yule dada yule Frida Amani na yule mdogo mwingine yule, wamemaliza.
Yeah.
Huyu anaenda gharama zao ni ndogo sana, lakini impact yao ni kubwa.
Kubwa, of course, yeah. Shout out to them.
Kwa hiyo mimi nadhani tungeanza kwanza, nikwambie media house zetu zilikuwa zimetengenezwa kama mifumo ya platform ambayo sio production house. Tungeanza kutengeneza production house alafu tuziweke kuwa platform, tungekuwa tunashindana vibaya sana hapa kwa products inatoka huku, inatoka huku, inatoka huku. Alafu redio zikawa chache, kila mtu anaweza akatoweka product yake huku. Sasa hivi ukienda kwenye hivi vingamuzi, umeelewa? Kuna channel ya dada mmoja juzi tu hapa Zamaradi, ana channel yake na ana product zake zote zimeingia kule.
Yeah.
Kwa hiyo je, tunafikiria na muda unavyotaka tufikirie au bado we are stuck to the 80s? Umeelewa?
Yeah.
Wewe una redio na watangazaji watano, mzee wangu, madj yani kwa ujumla kile kipindi chako kina watu 10.
Hujaweka maproducer, una win vipi? Doto mwenyewe tu na cameraman wake. Kwa hiyo is a genius kwenye strategy za
Unaweza kukuta tu tena anatumia simu labda na mic zake.
Of course. Na kijana wake anacheka akija hapa.
Maana siku hizi vitu vimekuwa vimerahisishwa.
Na Doto ameanza kidogo tu mzaa yeye na mshikaji wake yule Tambu Motors. Kwa hiyo ametoka kwenye magari sasa hivi yuko na msanii na bado anafanya of course magari.
Yeah.
Anyway, lakini nadhani watu wangeweza kuona
And brother, hapo naweza nikakuchangia kitu hapo. Now sasa hivi even media zinapambana na individuals kwenye biashara.
ndio
Inaweza ikatakiwa kampeni fulani ukakuta hao kina Doto na media, yani ana fungu lake na media na fungu lake, tofauti na zamani kwamba ya.
kabisa brother. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo unachokizungumza ni sahihi kabisa.
Haya mabadiliko ya teknolojia haya, yani watu wasiyachukulie poa. Alafu unajua sisi bado tuna kile kiburi kwa bana, watakuja hawa jamaa. Alafu hawaji. Toa mapanga hivi alafu unaona mtu naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo leo unamuona mtu kama Doto amekuja na wazo zuri, ameondoka nayo kutoka kwenye magari, ameweka kwenye msanii, anacheza nayo, anaondoka nayo, anampenyesha msanii wake. Atakuja mtu mwingine hapa. Kuna wadogo zetu madada tu wameenda China huko bana, unaona hii inauzwa 500,000, wewe inunue kabisa 500,000, kutuma 700,000. Kitu ukija ukiangalia hapa kinauza milioni 3. Wewe ukicheki Nifa yuko China bana, wewe toa oda yako, anakuuzia kwa 500,000 bwana, kutuma na kutoa kwa kupitia ocean nini sijui, utalipa 300,000, una 800,000, kitu chako kimekaa. TV kubwa inchi 75 hapo inauzwa milioni 3, milioni 4. It takes time, lakini watu wengi wataanza kukimbia huku na watu wengine wanakuwa na compromise na quality na nini, lakini mwisho wa siku watu wanaondoka huku brother, wanaenda
Wow. Baadaye inakuwa vita.
Of course. Alafu sasa hivi si tumesababisha vitu vingi sana viwe rahisi.
Yeah.
Tumesababisha vitu vingi sana viwe rahisi bro. Sasa hivi kuna studio ngapi? Hello.
A lot.
Lakini sasa nadhani nishawahi kuongea nawe swala moja. Kuna siku niko naendesha gari hivi, kuna vijana walikuwa redioni, walikuwa Clouds pale, walikuwa wanasema bwana, siku hizi tunaweza tukaingia dakika moja tu tumetoa ngoma, sio kama zamani tukienda kwa kina Majani au kina Boni wale wanakaa mwezi mzima tujaingia studio. Umeona? Alafu wale watangazaji ndio wao sasa, hao siwataji sasa kwa sababu nisije nikawaharibia ugali wao. Wakawa kama wanawaingiza kusudi wao si wanataka content ile, ndio hayo hayo tunayozungumzia.
Yeah.
Kwa hiyo bado tuna jinsi ya kufikiria watu walivyokuwa wanafikiria miaka 20 iliyopita.
Wanaingiza chaka.
Yaani watu wetu sasa hivi bado wanafikiria vile. Umeelewa? Kwa hiyo kaingiza chaka, mimi nikasema hapana, hii siiache. Mimi nika drive nikaenda mpaka pale. Nikamwambia nyinyi mnampa kichwa huyu, mnasahau kuwa sisi ndio tuliosababisha mpaka labda vitu kama THT vikafanya kazi. Ruge alikuwa anafanya, marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anafanya kazi yake kwenye studio yangu mimi na studio nyingine. Kuna siku nyingine akija nasikia mtu anaimba pale anasema, ah, Boni, hawa anatakiwa akajifunze sana. Then he come up na wazo la kufungua THT. Kwa kama unataka kujifunza kuimba, alipata solution ya kitu.
Yeah.
Umeelewa? Which was a very good thing. And I'll tell you today, mmoja katika watu ambao walienda kuwa mwalimu pale ni mtu ambaye alikuwa ni vocal trainer kwenye studio yangu, anaitwa Mangustino, mtafute atakwambia.
Mangustino, yeah.
Umeelewa? Lakini alifanya kitu ambacho hata sisi mtu akija kama amelipa tayari lakini hajaimba vizuri, naambia sikiliza, wewe hela yako hii hapa, nenda THT, au kama ndio umeilipia nenda kafanye vocal training afu utarudi. Kuna mtu hapa alishakuja na solution. Umeona? Kwa hiyo leo atatoka huyu atakuja na solution fulani, atatoka huyu kwa sababu vyanzo vimeshawekwa.
Ndio maana nakwambia, unajua studio ziko ngapi sasa hivi? Ziko nyingi.
Nyingi, yeah.
Nilivyorudi kwa yule jamaa kuja kuambia, mimi nataka nijue hiyo nyimbo yake itafika wapi. Hiyo nyimbo ilikuwa imepigwa siku hiyo na haikupigwa tena. Umeelewa? Na nilizungumzia hili wazi wazi. Nikasema ni afadhali ya mimi na Majani na MJ na Enrico, tunawapa watu time, wanakaa wanasota, lakini wakitoka pale wakipata nafasi wanapata hasira kwanza, wanaiva.
It's timeless, yani.
Na akitoa nyimbo, nyimbo inapigwa. Umeelewa?
Mm.
Lakini sasa mtu ataingizwa chaka na wasanii hao, kwa sababu msanii akitoka pale kipindi chake rating ziko juu, lakini hajamsaidia huyo msanii. Unamkumbuka Salama Jabir?
Jabir, yeah. Alipokuwa anakagua video zile.
Alikuwa anakagua video afu anawapa watu ABCD.
Walikuwa na mind lakini yeah, wengi, yeah.
Tafsiri ilikuwa tofauti, lakini aliwasaidia watu wengi sana. Alifanya maproducer na watu wanaotengeneza hizo video, directors na watu wanaoenda wenyewe kama watu kwa maana hii nyimbo yetu hii ikifika kwa Salama sijui itakuwaje.
Directors nani.
Na wakati huo una ujanja, lazima uipitishe East Africa Television, TV. Kwa hiyo tutamtafsiri Salama vibaya tu, lakini kiukweli amesaidia sana.
Sahihi kabisa.
Umeelewa? Amesaidia vitu vingi sana na amesaidia industry kwa ujumla.
Sahihi sana.
Umeona?
Mm.
Sasa hivi tuna maproducer wanapiga video. Kwani hapa sio walikuwa watu wanaondoka wanaenda South Africa wanatumia dola 20,000. Tunawasikia wanakuambia hapa hii nimetumia milioni 85. Hii peke yake. Hii inatumia hii peke yake. Sasa hivi maproducer wa Bongo hapa wanakufanyia una milioni 10, una milioni 15 or even less, wanakufanyia kitu kizuri. Unajua kwa sababu gani? Watu wamekuja na fikra tofauti kwa kutumia mazingira haya haya tuliyokuwa nayo. You don't need South Africa right now.
Sahihi kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu vita na kwa vile Bongo Flava bado ni kijana, inavyozidi kuwa Bongo Flava leo hiyo na wajukuu na vitukuu, mi na imani kwa kuna watu wanaweza kaja kufanya vizuri kama watakuwa wanatokea watu wanaokuwa na fikra tofauti kwa kutumia advantage ya mazingira haya haya, kama watu walivyokuwa wametumia mazingira ya advantage ya mazingira ya Bongo Flava wakati inaanza. Kuna watu wengine wakateka advantage ya Singeli wakati inaanza. EFM wameplay part kubwa sana, tunasahau hiyo.
Mm. Sure.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo ndani ya miaka 20 tokea hizi redio zinaanza, redio kama mbili ndio zimekuja na vitu viwili tofauti, si ndio?
Yeah.
Na wengine
Unafuata tu trend. Yeah.
Lakini ndio lazima tuambiane na tukumbushane kuwa wakati ukuta. Umeelewa eh?
Mm.
Mimi nikwambia muda anaosikiliza redio, mimi hapa sasa hivi achana na redio, movie, siangalii movie. Mimi lakini siangalii movie, siangalii docu hizi nini inaita series. Mimi napenda sana kuangalia documentary kwa sababu naona kuna reality, labda kwa umri wangu na kwa mazingira ambayo mimi nimeamua kujiwekea.
Series, yeah. Documentary.
Kuna vitu nikaa nikiviangalia naona da, naona da, naona ah, umeelewa? Kwa sababu tumewekewa vitu mbele yetu, tunaweza kuchagua. Lakini kwa nafika time pale unaangalia movie, sasa bonge la movie, ukiangalia sasa unaona ah, hivi nilikuwa nasema bonge la movie kwa sababu tulikuwa hatuna vitu vya kuchagua, tulikuwa hatuwezi kuchagua.
Yeah. Mm. Options. Yeah. I say, my brother Boni bwana, mimi nashukuru sana. Nafikiri leo umemwaga madini ya kutosha sana. Nafikiri wewe ndo mtu ambaye umeongoza kwa muda mrefu. Director Medi, tumepiga muda gani leo? 2 hours eh? Umekatika. Kwa hiyo nafikiri umeweka rekodi hapa, na inshallah kadri ambavyo kwa sababu episodi zetu zinaendana na fikra.
Yes.
Fikra ikija tena da hapa bwana, inabidi tumpate ngoma nzito hapa BONILUV. Basi tukikupigia simu tunaomba utukubalie kama leo.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nashukuru sana kwa muda wako leo na tumefurahi sana kusema kweli. Kitabu changu hichi kimekuja kimenona na naamini madini yamenona pia.
Yamekaa vizuri, shukrani sana.
So shukrani sana na mimi nikutakie kila laheri. Tutakutana kwenye Bongo Flava Ona bwana. Nafikiri sehemu yetu ile ya kujidai, na nikupe hongera pia kwa sababu pale mambo yanakuwa yako rasmi sana pale.
Naam.
Kuna kijana mmoja DJ, my fellow DJ is young, energetic, nimwambia piga nyimbo kama mbili hapa.
Eh.
Akapiga nyimbo kwanza verse, tapa kakata akakata, kaambia sasa sikiliza. Ndio maana tuna Bongo Flava hapa tunachofanya tunaenda na time frame, tunawakumbusha watu. Nuru anataka mtu anayemkumbuka Nuru anataka aende naye amsikilize mpaka amwache. Sasa unapomkata huyu kwenye chorus tu ukaingiza mwingine, na maana bado hatuko kwenye ile adhira yetu ya Bongo Flava. Tunavyo waheshimisha hawa, ina maana tunakupitisha kwenye historia. Kwa hiyo ukipiga nyimbo kama ya Solo Thang, Professor J na Afande Sele, unamkata nani?
Huwezi.
Unapiga nyimbo ya Mwana FA, AY leo na Crazy GK, unamkata nani?
Huwezi kukata. Huwezi kukata kabisa. Huwezi kukata au madude yale ya TMK wanaume yale.
Eh, hatari kabisa.
Hatari kabisa. So shukrani sana bana na kila laheri kwenye pirika zako za kila siku.
Shukrani sana.
Asante sana. Eh bana, BONILUV umemwona eh? Umemsikia eh? Ndio yeye sasa. Kwa hiyo yale maneno ambayo aliyazungumza Majani kwenye The Classic Godfather wa Bongo Flava, nafikiri tutaendelea kupigia mstari hapo, na inshallah wakati mwingine tutamwalika tena, na kama una lolote kuhusiana na yeye pia, mimi nawaamini sana watu wangu kwenye comments hapo mtanidondoshea. Maybe mnataka some more episode na yeye, mtasema nataka agusie 1, 2, 3, 4, 5. Elimu ipo ya kutosha sana, lakini pia experience ipo ya kutosha sana. Mpaka wakati mwingine, asante sana. Kwa niaba ya director wangu Mary au sio bwana Studios, kama kawaida ni Almasi Production. Na shout out kwa wale wote ambao wametupa support kama kawaida, Mr. Gostel Chapo, Mamen Wahid all the way kutoka Canada, Samir Nati from Italy, King Zimira, bwana Elisha and everybody ambaye pia nimemsahau. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine. One love.
The Hip Hop Corner with Kuvi Chaka.